Ni sawa mjukuu wangu, lakini ukumbuke kwamba mama yako yuko chini ya ardhi ya bahari.
Ndiyo babu, nafahamu. Na huko ni nyumbani. Tawahi kurudi, maana taka nimwangushe mzee JJ. Taka ruhusa yako babu.
Sawa mjukuu wangu, unaweza kuondoka.
Sasa mganga, mimi hawa watu wangu nimewaleta hapa, wana matatizo makubwa sana, wasikilize.
Ehe. Wana matatizo makubwa.
Wana matatizo makubwa sana.
Hey, karibu sana kijana.
Sawa sawa mzee.
Hey, kwangu ndio umefika kwa mganga Maloli.
Sawa sawa mzee. Sawa sawa kabisa.
Ni hapa.
Okay.
Hey.
Yeah.
Sasa weka hela, weka hela. Mwenye shida ni huyu.
Ndio mganga.
Ni uongo?
Ni kweli mganga.
Wewe ndiye mwenye shida.
Eh,
Unasumbuliwa. Kijana, una duka, unafanya biashara sana. Unapiga hela sana. Kuanzia saa 12 asubuhi watu wanaanza kujaa kwenye duka lako
ndio.
mpaka saa 12 jioni. Lakini matokeo yake kwenye mahesabu sasa, saa 12 utakaanza mahesabu, ufunge uende nyumbani, hela hamna kwenye dulo.
Ni kweli mganga.
Kweli?
Eh, hapana, sio.
Kama uongo useme. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Unatakiwa ufanye zindiko kwenye duka lako.
Kwa hiyo hapa mganga utanisaidia kwa shilingi ngapi? Maana na shida kweli kwenye duka langu.
Unatakiwa ufanye zindiko kwenye duka lako.
Ndio mganga.
Hey, halafu uwekewe na kinga kwenye mwili wako ili wasije wakakuonea wachawi. Kuna wachawi, kuna magwiji hapa yanayokusumbua. Tatizo lako mimi nitalifanyia kazi, utanipa gharama ya 100,000, ila kwa sasa utalipa shilingi 5,000. Tutakayoimaliza kazi utaleta hela yangu. Sawa kijana?
Sawa sawa mganga.
Ni hivyo kijana. Nitakufungia dawa kijana wangu, ukaifanyie kazi na ukazingatia masharti. Aiye nkana ntare hoi, nkana ntare hoi. Chukua dawa, chukua kwa mikono miwili. Nakupa dawa hiyo ukazingatia masharti. Ukifika nyumbani, ingie kwenye duka lako, uweke kwenye draw nyingine nyingine, uchimbie. Hapo ndio utakuwa unamaliza kazi. Dawa hiyo inaitwa hatarudia.
Kwa hiyo hapo mganga, tatizo langu litaisha kabisa la kupoteza hela.
Tatizo lako kijana, na uhakika litakwisha, ila uzingatie tu masharti. Ukifanya dawa hiyo, wakati unafanya usioge siku 5. Unasikia? Hayo ndiyo masharti yangu.
Sawa mganga.
Ukiyazingatia utashinda. Hakuna mwizi tena. Naweza mkaondoka.
Hello. Mimi nishafika nyumbani tayari. Nichukulie tu hata simenti 100, mifuko 100 tu inatosha. Najua tena biashara ya masika bana ni shida. Ni iwe na chapu. Weka tu kwenye ile gari. Ni hiyo hiyo. Basi haina shida na kushukuru. Mama Thomas.
Baba Thomas.
Hivi leo kuna shida gani? Bwana huwa anakuja benki na nipokea mapema chapu.
Baba Thomas. Naomba ukae kwanza nikuelezee mume wangu.
Haya. Lakini sijazoea hivyo, sijakuona hivyo. Si imekuwaje? Mama Thomas. Ehe. Nimeshakaa. Hebu nieleze shida gani?
Mume wangu.
Sema shida gani?
Nimekwambia kwamba yamenitokea yale ambayo yalinitokea mwanzo. Kuhusu ile ndoto imejirudia tena. Nimelala hapo, nimejikuta kwamba nimejilaza. Nimekuta naanza kuota tena ile ndoto ya watoto wetu.
Ongea vizuri, sio kwamba uongee unalia. Uliota unalia au unataka kunielezea ambacho ulikuwa unaota?
Baba Thomas, machungu ya wanangu amang'ana gasarekire bamule. Baba Thomas.
Hata mimi nikisema lugha yangu kwamba huko swantwe wani hahi tu tunafahamiana. Hebu ongea sasa lugha ya taifa. Acha ile ya Kikurya. Mimi nishakuoa nikakuleta, twende Kiswahili. Hamna mang'ana gasarekire huko swantwe. Hebu ongea basi kwa.
Maana ile dawa ulionipa. Aha. Si uliniambia ninywe mume wangu? Ukaniambia kwamba ninywe, ninasema kwamba mara tatu watoto wangu, watoto wangu. Nilitimiza kwamba watoto wangu, nilitimiza kabisa ahadi. Lakini ndoto imejirudia mume wangu, na imaanisha kwamba hali imekuwa mbaya kwa watoto wetu. Tufanye nini ili tuchukue jukumu la kuwafuatilia watoto wetu?
Sawa mke wangu. Ina maana sasa imekutokea tena ndoto tena. Nikwambie, hata mimi nimeshangaa. Wakati niko kazini, kausingizi kalijaribu kunichungulia na mimi nikapata tena ndoto. Na dawa tumetumia. Na hisi huyo mganga ana dawa. Tuseme ukweli. Hizo dawa hazijafanya kazi, tuangalie sehemu nyingine mke wangu. Ukikosea kwa mganga, tembea na sehemu nyingine.
Huyu mganga inawezekana sio mganga. Alikuwa ni mganga tapeli.
Naona.
Inatakiwa uangalie, utumie tena njia mbadala kutafuta mganga mwingine.
Tulia hapa.
Kuokoa watoto.
Inawezekana huyo mganga ni tapeli kweli. Siku ile nilikuficha. Jamaa huyo mganga paka kawa ananiambia sema eh. Nashanga huyu ni mganga. Tena nasema sema kui kui kui. Nilikuficha mke wangu kwa sababu nyinyi wanawake mna mawazo mafupi sana. Haya, mke wangu naandaa maji hapo. Nataka nioge sasa hivi tu. Badilisha maji.
Katika Mathayo sura ya 6 katika ule mstari wa 14.
Mstari wa 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15 inasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yaani neno linajieleza jamani. Wewe usipomsamehe jirani yako, Usipomsamehe ndugu yako, wala usipomsamehe mtoto wako au mtoto wa jirani yako, basi hata Mungu anaweza akafanya vivyo hivyo. Amen. Amen. Kumbe wewe ukisamehe mwenzako, ukamsamehe ndugu yako, ukamsamehe mtoto wako na hata ukamsamehe mtu mwingine yeyote ambaye alikufanyia ajabu, basi na Mungu tayari atakusamehe makosa yako mengine. Amen. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila siku atusamehe makosa yetu, atusamehe dhambi zetu. Si ndio? Lakini pale tunapomuomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, basi akishatusamehe yeye anafanyaje? Anafuta na anatuandikia mema. Na wewe hivyo hivyo unapaswa ufanye hivyo. Katika kijiji chetu hiki tuna mambo mengi makubwa. Tuna mambo mengi makubwa. Hayo mambo mengi makubwa ni lazima ukiliona kama linakukwaza liache. Ili uweze kufanikiwa kutoka katika giza, acha ugiza. Amen? Amen. Ukiweza kufanikiwa kutoka katika giza fanyaje? Acha ugiza. Wewe uweze ukasema kwamba leo naacha masuala au nataka nikomboke nitoke katika masuala ya ugiza, alafu umo kwenye giza. Utaweza? Huwezi, kwa sababu wewe toka kwanza kwenye giza. Ukishatoka kwenye giza basi muombe Mungu akuondoe pia kwenye giza. Amen? Ukishasamehe fanyaje? Ukishafuta na wewe ushakuwa mtakatifu na umetakasika mbele za nyuso za Mungu. Amen? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kristo alikuja hapa si kwa ajili ya sisi kutuona ubaya. Aliletwa na Mwenyezi Mungu mtoto ambaye pia ni wa pekee kabisa, kwa lengo moja tu, kwa lengo la sisi kuja kuchukua dhambi zetu na kutusamehe yale yote ambayo tuliyafanya, yeye aweze kuzibeba, lakini pia dhambi zote ambazo sisi amezibeba azifanyie kazi, aziache na azisamehe na azifute. Amen. Amen. Na akishazifuta hizo dhambi, basi na wewe uliyefutiwa dhambi na wewe ufute kwamba ulimfanyia nini nani, wakati gani, katika muda gani. Naomba wimbo wa kuabudu. Kwa nini mimi ni mtu nisiyesamehe? Kwa nini mimi ni mtu nisiyeachilia jambo? Kwa nini mimi ni mtu ambaye nikisema mtu mimi nimekusamehe, bado hilo jambo nakuwa nalo ndani ya nafsi yako? Nenda katika tafakari katika siku ya leo. Nenda kajiuliza katika siku ya leo. Mungu anakupenda sana. Mungu anahitaji na wewe awe nawe sehemu zote. Mungu anataka usimame na wewe sehemu yoyote ulipo. Lakini sasa kwa nini hufuati misingi ya Mwenyezi Mungu? Amen. Kwa nini hufuati misingi ya Mwenyezi Mungu? Mungu anasema mwanangu, nimekusamehe. Basi fuata nyayo zake. Simama katika nyayo zake. Tembea katika nyayo zake. Simama katika mafundisho yake. Lakini kwa nini usifanye? Mungu anasema jambo lolote baya alilonifanyia Mungu. Mungu anasema jambo lolote baya alilonifanyia mtu jirani yangu. Lakini kwa nini mimi sisamehe? Jiulize, kwa nini mimi sisamehe? Kuanzia hii leo usiwe unakumbuka kabisa mambo yote hayo. Mungu ni muweza wa yote.
Maimuna, nimekuita mjukuu wangu. Najua uliachiwa maagizo na dada yako, umeyatekeleza. Kama umetekeleza, naomba sasa usiache ile kufuatilia. Fuatilia mara moja kwa nguvu moja na moyo mmoja. Pia nimeleta mzigo mkubwa sana wa kusaidia sisi. Nilienda Somalia nikapata mzigo mzito, na kuomba nikikwambia neno fuata. Nakupa hii fimbo uishike kwanza, ikupe nguvu zaidi na zaidi. Shika.
Ndiyo babu, nimekuelewa na nitatekeleza kila jambo ambalo utakaloniagiza. Naamini kila jambo litakalojitokeza mimi nitakujuza babu.
Sawa mjukuu wangu, naomba tufanye hiyo kazi kwa moyo mmoja. Tuna vita kubwa sana, na hii fimbo niliyokukabidhi hii ina nguvu zaidi na yule mchawi anayetutafuta. Naomba sana tufanye kazi. Wewe ukipata shida kule uliko ni taarifa.
Babu, naomba uniambie namna ya kuitumia hii fimbo.
Mjukuu wangu, hiyo fimbo nilikupa kwa sababu ya kukuongezea nguvu. Naomba nikuongezee kwa vitendo. Maimuna, mjukuu wangu, nimekukabidhi nguvu zote, popote uendapo fanya kazi. Na ukiona umezidiwa, nipe taarifa, nitakupa.
Sasa mzee wangu, nimekuja hapa kwa sababu moja tu.
Ndio.
Mwenyekiti wa kitongoji ameniagiza kwamba tuende kwake na mazungumzo fulani.
Tuende kwake au tuende ofisini?
Ofisini, popote tutakapompata, au ofisini tumkute au nyumbani kabisa. Ni jambo la muhimu.
Sawa kabisa. Unafikiri sisi huko kijijini tuna kujiandaa kwamba nijiandaaje?
Sawa sawa.
Niagize tuna nini nguo yangu mimi twende.
Hamna shida. Hamna shida mzee wangu.
Mama Rebeka. Hebu niletee shati langu na viatu vyangu vipo pale mezani pale, uangalia kwenye kamba. Unajua mke wangu? Unajua tumepata wageni.
Sawa kabisa.
Kamwagize mjukuu wako ukampe hela afuate nyama. Leo tunatakiwa tule vizuri, tuna wageni. Hapa ndo kwa mzee JJ.
Asante mme wangu.
Sawa kabisa.
Kaka, unajua ile lakini kulicheza?
Ah, dogo, mimi ndo nimetangulia kuona jua. Twende.
Sio sababu kuona jua. Ah, twende.
Thomas, huna uwezo wa kupitisha goli hapa.
Mbona unachelewa?
Twende dogo.
Haya, twende.
Unachezaje hivyo au unamwaza Grace?
Da.
Cheza vizuri, usiwe unacheza kwa kumwaza mtu hapa.
Kaka umenikumbusha. Wewe Lucy. Lucy. Niletee simu yangu ndogo. Chap chap sasa dadangu. Hivi unamkumbuka kuna binti fulani hivi anaitwa Grace, nyumbani kwao unapajua?
Grace? Yukoje yule binti?
Kuna binti fulani hivi wa maji ya kunde.
Umemuonea wapi?
Tulikutana naye siku moja pale center, tulikuwa katika mizunguko, tukakutana naye, tukajaribu kumuulizia, akaniambia nyumbani kwao sijui ni chini chini, sijui kwa mzee nani huko.
Ah, huyo binti nimeshamkumbuka.
Umemkumbuka?
Anaitwa Grace.
Nyumbani kwao unapajua?
Eh, ninapajua.
Dada, samahani, naomba unielekeze nyumbani kwao.
Nikuelekeze?
Yeah.
Okay, sawa.
Hebu ngoja kwanza dada. Sawa. Unajua huyu dogo langu ni mgeni humu. Na humu tumekuja kumsalimia babu na bibi. Hajaja kupenda mwanamke. Ina maana hata kama akiwa anakutuma uhakikisha kwamba hatujaja kuchezea watoto za watu huku kijijini. Sawa Thomas? Cha pili ukumbuke kule kuna shemeji.
Kaka, wivu tu nakusumbua.
Sio wivu dogo, nazungumza ukweli.
Hamna. Sema tu hajakupenda, alinipenda mimi huyo demu.
Haya. Poa sasa.
Kukupeleka mpaka unipe zawadi.
Dada, zawadi kama zawadi gani?
Muombe zawadi.
Nipe zawadi, nipe 50,000.
Hiyo ni hela ndogo.
Yuko yuko serious.
Ish. Sasa kama ningelikuwa sipo serious ningetoa hela ya nini? Niko serious.
Kwa dada.
30 hapa. Yaani hapa dada nasubiria wewe tu kunipeleka basi.
Okay, sawa.
Na ukitaka nyingine na kuongezea maana si damu nampenda huyo demu.
Kweli?
Yeah.
Haya mapenzi haya. Ila dogo kweli umezamilia kabisa.
Yaani wewe kaka, bado tunazungumzia ile habari ya demu yule. Vipi? Au linakuuma kumpenda yule binti mimi? Wewe kaka, nini? Kulikoni?
Yaani dogo, moyo wangu unaenda kwa mbio. Nahisi kuna kitu.
Tatizo gani? Au kumpenda yule demu?
Ah, kuna tatizo linakuja.
Tatizo gani tena kaka?
Sijaelewa sasa ile tatizo. Maana moyo wangu unapiga mbio mbio.
Kaka, hebu acha kunishtua na wewe.
Ila sio.
Hivi simu zenu.
Ona baba, ni baba huyo anapiga.
Pokea basi tu.
Eh, baba shikamoo. Hello? Baba.
Salama lakini mwanangu.
Ah, baba salama tu tupo.
Kubwa kwanza lakini mbona kimya sana siku nyingi hata kupigia simu hamna salama lakini huko.
Ah, huko baba si unajua mtandao huko hamna, maana huko ni porini porini aliko bibi huku. Ila sana si salama.
Ikoje tena mwanangu?
Siku ile baba sisi tunaingia humu. Ah, huyu mdogo wangu alimpalamia mwanamke mmoja. Na baada ya kuanza kuzozana sasa mimi kama kaka yake nikakasirika, nikaona nimpige, kumbe yule binti ni jini. Tuliteseka usiku kucha, tulikimbia huku na kule kutafuta msaada lakini hatukupata.
Wewe.
Ina maana kesho yake sasa kwenye muda ya saa 2 baba ndo tukakutana na Msamaria mwema akatusaidia. Sasa hivi babu ndo anatusaidia. Ila sasa hatujaona mabadiliko aina yote, labda huenda akatusaidia kweli, ila hatuelewi baba. Huyo hapa na Thomas baba, usalimiane naye.
Baba, shikamoo.
Mara hapa mwanangu, habari za kwako?
Nzuri baba, habari za hapo?
Aisee, hiyo anayoeleza huyu nani kaka yako. Hivi ni kweli swala liko hivyo?
Kwa kweli baba, ni kweli.
Wewe unajua kwamba nataka kunifanyia tajiri, basi hilo nilifanyia haraka sana, niende hata kwa mganga wa kienyeji nikalihangaika ile ndio sana mama yetu. Hata mimi jana nilitoka na ndoto kama hiyo.
Yale ambayo mnayoona ni kweli.
Basi tutalimaliza tu mwanangu, si mnatoka kwenye familia tajiri, usihofu. Basi ngoja nilifuatilie sana, nilifuatilie sana mwanangu, uwe salama.
Basi baba, haina shida. Mama yuko salama lakini.
Aisee, mama yenu yuko salama tena, tunaye hapa tena kaanguka kabisa huyu.
Yaani nimemkumbuka sana mama yangu, nimemkumbuka sana. Nimewamisi sana baba na mama.
Basi haina shida wanangu.
Yeah.
Naona hii hapa hela. Babu yako amesema uende buchani ukanunue mboga ulete tena haraka sana, tuna wageni.
Sawa bibi.
Ukawahi, usikalie kuzubaazubaa huko.
Asante. Babu jambo.
Maembe shilingi ngapi moja?
Maembe
nipe 1000. Mzee chukua.
Sawa. Sawa. Fungu moja ni
wewe chukua tu baba.
Sawa.
Sisi wanajeshi tunakula njiani tu huko huko.
Na huyu? Oi.
Karibuni tena.
Asante.